Nimeshukuru kualikwa kwenye mibara ya Tanganyika TV kwa ajili ya kuweza kutangaza neno la Mungu na kumtangaza Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Okay. Mhm.
Kilichonishawishi kwenda kwenye Uislamu ilikuwa ni lugha ya Kiarabu.
Okay. Mhm.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Oh, Mungu wa mapendo, haleluya, nitakupa nini? Yes, karibu sana na asante kwa kutazama. Mimi ni Dr. Mungu Noti Lukuzi Belezi. Hii ni TTV ya nyumbani, na leo ndani ya Tanganyika TV tuko na mtumishi wa Mungu kijana Israel Kabwenchi, na tutakuwa nayo mawili matatu mane matano ya kuongea naye kuhusiana na huduma yake katika Kristo kwa ujana huu, lakini pia changamoto mbalimbali za ujanani na za hudumani katika ujana pia, na maswali mengine mengi ambayo anaweza kuwa na mengi ya kutueleza siku ya leo. Kaka Israel Kabwenchi, mtumishi wa Mungu, shalom.
Naam, naam. Shalom, Bwana akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki pia
Amina, akubariki na wewe.
na asante sana. Na niseme asante sana kwa niaba ya TTV ya nyumbani kuweza kuitikia mwaliko huu, kwa sababu siamini kwamba ni kwa sababu ya kukosa kazi kwamba umeweza kuitikia mwito huu, hapana. Isipokuwa uliweza kufanya kwa ajili ya heshima ya na mpendwa ameweza kunialika kwenye interview. Ngoja niweze kuacha hili ili kwamba niweze kukubali mwaliko huu. Hivyo sina budi kusema asante sana.
Ndio.
Lakini pia natoa pongezi sana za dhati tena, kwa sababu si rahisi sana kuchagua kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa umri huo. Yes, vijana wengi wanajichanganya sana. Kama tuwezavyo kushuhudia wenyewe kwa macho yetu. Si la kuambiwa na mtu, kila mtu anaona hivyo kwamba leo vijana wanajichanganya sana.
Ndio.
Na ikiwa mtu amechagua kutoa maisha yake yote kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa ujana pasi kujali changamoto za maisha, hilo ni jambo la kupongeza sana. Na niseme hongera pia kwa hilo.
Naam, asante.
Yes, nadhani kwa kuanzia hapo, sijui kwamba mtumishi Israel Kabwenchi ulikuwa na kulelewa, tuseme kuzaliwa katika familia ya Kikristo, au ndio uliweza kumpokea Kristo ukiwa tayari ni mtu mzima?
Naam, asante ndugu mtangazaji kwa swali lako.
Okay.
Binafsi nishukuru pia kwa kuweza kualikwa na thamini mwaliko huu kwa sababu ni sehemu pia ya kuweza kumtangaza Kristo kwa mataifa yote ama kuweza kutambulisha wokovu wa Kristo kwa dunia nzima tena.
Amen. Ndio.
Hivyo kwa lugha ya moja kwa moja naweza kusema kwamba nimeshukuru kupata mwaliko ya kusimama kwenye mimbara ya Tanganyika TV.
Okay.
Sijazaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini swali hili ikiwa ungeniuliza miaka mingi iliyopita nije kujibu kwamba nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Okay.
Kiuhalisia mama yangu ni kipindi nazaliwa alikuwa ni Mkatoliki.
Mhm.
Pia baba yangu alikuwa anakusanyika kwenye kanisa la CEPAC. Hivyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba usepake ama Ukatoliki ndio Ukristo.
Okay.
Hapana, bali Ukristo ni kitu gani? Ukristo ni kumdhihirisha Kristo, na kwa maisha ambayo niliyaona hapo awali sikumwona Kristo ndani ya mama wala baba.
Mm. Okay.
Hivyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba nimezaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Ni kusema hukuzaliwa katika familia ya Kikristo, si kwa sababu Ukatoliki na usepake si Ukristo, lakini ni kwa sababu hukuweza kumwona Kristo katika maisha ya baba au katika maisha ya mama.
Ndio. Naam.
Hilo ni safi sana, na kuwa mkweli ni kitu kizuri.
Ndio.
Si kujaribu kufanya mambo yakae sawa na kuyaosha kwa sababu ni wazazi, hapana. Pia mtumishi wa Mungu ni vizuri kuongea ukweli.
Sahihi.
Lakini pia nadhani kwamba kabla huja wa Mkristo kama unavyodai, kwa sababu nafikiri ikiwa hukuweza kumwona Kristo ndani ya baba au ndani ya mama, lakini huenda pia uliwahi kuwa Mkatoliki au Msepake, sijui ni uliwahi kuwa Msepake au Mkatoliki?
Na kote nilikuwa naenda.
Ni okay.
Naenda na baba na kuna na mama.
Mhm.
Mara kadhaa niliwahi kuwa mwanakwaya kwenye kanisa la CEPAC nikiwa mdogo kabisa.
Okay. Mm.
Vile vile nikawa wanaita wachezea Mungu, wasindikizi, Wakatoliki.
Mhm. Wacheze ya Mungu. Huko ni Catholic. Yes, wasindikizi.
Wasindikizi ni wale vijana ambao wanacheza na wakati fulani wanashika msalaba au kushika ile mabushi, mishumaa.
Aha. Okay. Yes, mishumaa.
Yes, basi kote nilikuwepo.
Na asante sana. Na vipi, na nadhani si kwamba nakufahamu sana, lakini hata hivyo najua kwamba kuna kipindi uliwahi kuwa Muislamu.
Uliwahi kuwa Muislamu, na ndio maana swali langu likaanza kwamba ulilelewa katika familia ya Kikristo au la. Kumbe kwa namna moja au kwa namna nyingine ulilelewa katika familia ya Kikristo of course, lakini si vile kwa sababu unasema kwamba ukuona uzima wa Kristo ndani ya wanafamilia wako.
Ndio. Sahihi.
Lakini nadhani uliwahi kuwa pia Muislamu kama tu nilivyotangulia kusema.
Ndio.
Kuna jambo gani lilikushawishi mpaka uweze kutoka hapo mpaka uingie kwenye dini ya Kiislamu? Ni kitu gani?
Kwanza kabisa nikiwa mkweli, kilichonishawishi kwenda kwenye Uislamu ilikuwa ni lugha ya Kiarabu.
Okay. Mm-hmm.
Wakati tunatoka Lugufu tunakuja Nyarugusu, hizi ni kambi za wakimbizi hapa Tanzania.
Okay.
Na basi moja kwa moja nikaanza kukaa kwa mama mkubwa aliye dada wa mama yangu. Nikawa nakaa hapo muda mrefu.
Okay.
Sasa yeye mama mkubwa alikuwa ni Muislamu. Ilikuwa ni napoamka asubuhi, wale watoto wa mama mkubwa wanakwenda kwenye madrasa, wanakwenda kusoma.
Wanakwenda madrasa.
Wakirudi wanakuwa wakijizoeza ama kurudia yale ambayo walisoma kwa lugha ya Kiarabu.
Okay.
Ilinivutia sana.
Mm-hmm.
Na mimi nikapenda sana Kiarabu, nikasema no, kwa nini nisijifunze lugha hii? Kwa nini nisiwe miongoni wanaojua lugha ya Kiarabu?
Lugha amazing sana. Okay.
Sasa huo ndio ulikuwa mwanzo wangu kuingia kwenye Uislamu.
Mm-hmm.
Nikaendelea kusoma Kiarabu. Nikabobea tu angalau kwa siku kadhaa.
Okay.
Ni miaka miwili au miwili na nusu niko kwenye Uislamu, na muda wote unasoma Kiarabu, Qurani.
Mm. Okay. Okay. Nadhani kwa namna ya ufupi sana ni kwamba kilichokuvutia kwenye dini ya Kiislamu ni kwamba bado ulikuwa mdogo, na hivyo uliona watoto wa mama mdogo,
Mama mkubwa.
mama mkubwa wakiwa wanaongea lugha ya Kiarabu, kwa vile walikuwa wanaisoma, ukapata shauku ya kujifunza pamoja nao na ukabaki kwenye Uislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa wewe si Muislamu, kwa sasa wewe ni Mkristo, na naamini kwamba kuna kitu ambacho kilikuvutia kwenye Uislamu ambacho umetoka kukisema, ilikuwa ni lugha kwa namna ya utoto.
Si Muislamu.
Lakini nadhani imani ni kitu kigumu sana. Yes, mpaka uingie mle ilikuwa ni kwa nia na madhumuni ya kujua lugha, lakini madamu ulienda kuendelea kuwa Muislamu, kuna mambo likaririshwa na huenda tayari uliweza kuyaamini kwamba ni kweli.
Ndio.
Hivyo kuna kitu pia ambacho kipo tofauti na lugha kilichokufanya kwamba utoke kwenye Uislamu na kuwa kwenye Ukristo ulipo leo. Siamini kwamba ilikuwa ni shauku pia kutaka kujua Kiebrania, ndio lugha ambayo Yesu aliongea.
Hapana.
Hapana, sidhani kwamba ni hivyo. Basi kuna sababu kuntu ambazo zilifanya kwamba uache Uislamu na uweze kuwa Mkristo. Ni sababu zipi labda uliweza kuona labda kuna mapungufu kwenye Uislamu?
Yes, kwanza unavyosema ni sahihi kulingana na umri niliokuwa nao, ukitafsirika kuwa ni umri mdogo kwenye Uislamu, lakini ilikuwa 2016, kipindi ambacho na umri wa miaka 15 hivi.
Okay.
Nilikuwa tayari natambua na akili, nilikuwa najielewa.
Okay. Ni sahihi sana.
Na basi kilichonivutia kwenye Uislamu ilikuwa ni lugha kama nilivyosema, lakini wakati nipo kwenye Uislamu tulikuwa tunapewa course ama hadithi za kuweza kuwafasiria watu ama kuweza kusema kile ambacho Mtume Muhammad aliweza kukifundisha.
Okay.
Sasa kuna moja ya masomo ambayo yalinisumbua sana niko kwenye Uislamu, ilizungumzia kuhusu mtu alikuwa wapi na leo yuko wapi na atakwenda wapi. Jambo ambalo linajumuisha swali la kumuuliza mwanadamu ambaye ananisikiliza au mtu yeyote ambaye ananisikiliza kwamba yeye kwanza ametoka wapi na hapa yuko hapa kufanya nini, kusudi gani anafanya kuwepo duniani, na baada ya kutoka duniani anakwenda wapi.
Okay. Mm.
Jambo hilo tulikuwa tukilifundisha, tukifundishwa pia, ila kwangu mimi likawa linazua maswali mengi sana.
Okay.
Na moja ya kitu ambacho kikanishawishi sasa kutoka kwenye Uislamu ni baada ya Ukristo kujibu maswali hayo, kunizungumzia mimi kwamba mimi nimetoka wapi, niko wapi na nakwenda wapi.
Okay. Na niko wapi na nakwenda sehemu gani?
Yes, kitu pekee ambacho kilinivutia kwenye Ukristo ni kwa sababu Ukristo ulijibu maswali yangu yote ambayo nilikuwa nayo wakati niko Muislamu.
Okay. Mm-hmm.
Yes.
Okay.
Vile vile na ilikuwa baada ya kuweza kuona mambo kadhaa ambayo yalikuwepo kwenye Uislamu, lakini ukipeleka kwenye uhalisia ni kama yanatoa tafsiri ambayo ni mbovu ama ya upotoshaji.
Okay. Kama mambo gani ambayo yalikuwepo kwenye Islam lakini na kwenye uhalisia yanatafsirika kama ni maovu, kama mambo gani?
Kuna jambo moja linahusu somo la majini.
Okay.
Acha kupokea. Yes, tunaendelea ndugu mtazamaji.
Moja ya mambo hayo ni somo juu ya majini.
Okay.
Ni somo pana na refu sana, na ukiangalia kuzaliwa kwangu majini yalihusika pia, jambo ambalo linanishawishi kwamba kwenda kwenye Uislamu ilikuwa ni moja ya mvuto ambao majini yalikuwa nayo kunitoa kwenye Ukristo au kunitoa kwenye mikono salama kunipeleka kwenye Uislamu.
Okay.
Ni somo refu, ikiwa tunaweza kupata wakati mzuri tunaweza tukalizungumzia hilo la majini.
Sahi, wakati tutaupata vizuri tuweze kuliweka hilo sawa.
Lakini pia jambo lingine ilikuwa ni Muhammad anasema wazi kwamba yeye hajui anakokwenda, pia naye anasubiri kuhukumiwa kwa yale ambayo aliyafanya.
Ni muhimu sana. Ni hivyo Muhammad amesema katika Qur'an tukufu kwamba ajui anakwenda wapi.
Yes, sikuandaa ilikuwa ni surati nini, lakini naweza nikaandaa muda mrefu kwa kulisema hili jambo ambalo liliweza kuni toa ile imani kwa Muhammad kwamba anatupeleka asipopajua yeye.
Okay. Okay. Asante sana. Asipopajua ni kweli.
Basi yalikuwa ni mambo mengi sana hasa juu ya maisha yangu binafsi yaliweza kutokea na yakanifanya niache Uislamu kabisa.
Okay.
Sitaki kuwashawishi wengine, lakini inanibidi kusema kweli kwamba Uislamu si dini ya haki na si dini ya kweli.
Sahihi sana. Mtumishi Israel.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.